Sallallahu alaihi
Ukijiegemeza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautofeli. Hivi sasa ni muda wa kupata ujumbe, na aliyeteuliwa kwa muda huu, dakika hizi, si mwingine ni Sheikh Othman Singa. Tafadhali karibu Sheikh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa as'alu Allah al-mazida min salawatihi wa salamihi ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna binuril fahm wa tudhihu lana ma ashkal hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Thumma amma ba'd, uhayyi jam'akumul karim shiban wa shababa asatidhatan wa tullaba an salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad, na bila ya shaka sote tunafahamu kuwa yeye ndiyo ashraful khalq, ndiyo kiumbe bora na ndiye kiumbe wa kwanza kuumbwa. Umar ibn al-Khattab anatuthibitishia hili pale alipomuona mtu anatoka Yamama anaingia katika mji wa Madina, na yeye anamtambua kuwa ni adui mkubwa wa Mtume. Alipoenda na kumshika na kumuuliza, wewe kilichokuleta Madina kitu gani? Akasema, majitu illa liaqtula Muhammada, hakuna kilichonileta isipokuwa ni muue Mtume Muhammad huyo. Omar akamwambia, aturidu an taqtula rajulan laulahu ma khuliqatid dunya, unataka kumuua mtu ambaye kama siyo yeye hata dunia yenyewe isingeumbwa. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Mtume pamoja na ujio wa ibadat na faraidh, lakini kuonyesha yeye amekuja na risala jamia, ujumbe jumuishi, hakuwa mbali na mambo yanayohusiana na biashara. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo limeonekana katika maisha yake toka akiwa na umri wa miaka 12 alipokuwa akimng'ang'ania ammi yake wakati alipokuwa anaenda kufanya biashara zake Sham. Mtume alimgandaganda na kumtaka ampeleke na yeye akajifunze mambo ya biashara. Lakini baada ya kupata uzoefu kutoka kwa ammi yake, aliingia katika biashara kwa kufanya kazi katika biashara ya Bibi Khadija, na ndipo Bibi Khadija alipopata faida kubwa, akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara mbili ya vile walivyokubaliana katika mkataba. Kwa msingi huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha biashara ni jambo muhimu katika maisha ya Muislamu. Bali ukiangalia Qur'an utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja biashara kabla ya jihadi, akasema wa akharuna yadhribuna fi sabilillahi yabtaghuna naam Akasema kwamba kuna baadhi ya watu wanatembea katika ardhi, yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Hapa amewatanguliza wafanyabiashara na baadaye akaja kuwataja wale wanaoenda kupigana jihadi kwa ajili ya i'la'i kalimatillah. Na kwa msingi huu Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani, mwanafunzi mkubwa wa al-Imamu Abu Hanifa. Al-Imamu Abu Hanifa alikuwa na wanafunzi wake wakubwa wawili. Alikuwa na Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari na alikuwa na Abu Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani. Hawa ndio walikuwa wanafunzi wake wakubwa. Akasema aya hii ni aslun fi tijara, aya hii ni msingi mkubwa katika swala zima la watu kufanya biashara. Na akasema akinukuu maneno ya Umar ibn al-Khattab, Umar amesema ni bora mimi nife nikiwa katika hali ya kufanya biashara kuliko kufa nikiwa katika jihadi kwa ajili ya kunyanyua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar anazungumza maneno haya, kufa mimi katika biashara ni jambo bora kuliko mimi kufa katika jihadi. Maneno haya ya Umar ibn al-Khattab yanaonyesha umuhimu wa watu kufanya biashara. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuona kuwa biashara ni jambo la msingi sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifanya biashara kuwa ni mihnatul anbiya'i wal mursalin. Ndiyo kazi ambayo manabii wengi wamekuwa wakiifanya wakiongozwa na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bali chumo bora, Mtume akasema afdalul kasbi kasbu tujar, chumo bora ni lile chumo linalotokana na biashara wanalolipata wafanya biashara, hilo ndiyo chumo bora. Afdalul kasbi kasbu atujar, chumo bora ni chumo la wafanya biashara. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema attajiru saduq, mfanya biashara mkweli atakuwa yupo katika kimvuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini sio hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia maneno ambayo yamepokelewa na Muadhi ibn Jabal. Na nani Muadhi ibn Jabal? Muadhi ibn Jabal ni a'lamu nnasi bil halali wal haram, ni mtu ambaye ni mtambuzi wa halali na haram, na pia alikuwa mwadilifu mno katika maisha yake. Muadhi ibn Jabal ilikuwa akienda kunywa glasi tatu za maji kwa bi mkubwa, glasi tatu za maji anakunywa kwa bi mdogo, hazidishi. Mimi na wewe, akinywa glasi tatu za juisi kwa bi mdogo, anakunywa glasi tatu za juisi kwa bi mkubwa. Sallallahu alaihi Muhammad. Yeye ndiye anasema kwamba afdalul kasbi kasbu tujar, wafanyabiashara gani pato lao ni bora zaidi na lina thawabu kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Alladhina idha haddathu lam yakdhibu, ni wale wafanyabiashara ambao katika biashara zao sio waongo. Wa idha atuminu lam yakhunu, na wakiaminiwa na mteja hawamkatishi tamaa mteja. Wa idha wa'adu lam yukhlifu, na wakimahidi mteja kwamba siku fulani tutakuletea bidhaa yako, basi inakuwa ni siku ile ile. Delivery inakuwa ni siku ile ile na muda ule ule ambao ule mfanyabiashara kamwahidi yule mteja wake. Mpaka kule mwisho Muadh ibn Jabal anaendelea kuyasimulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, wa idha kana alaihim lam yamtulu, na pale wafanyabiashara wanapokuwa wana madeni. Hivi sasa kuna lugha ya kitaalamu inaitwa financial obligation, yani kwamba kuna madeni wanatakiwa kulipa, kuwalipa sawasawa wale wasambazaji suppliers ambao wanawapa bidhaa kwa muda maalum. Wa idha kana alaihim Lam yamtulu, wanapokuwa wanawajibika kwa yule supplier, msambazaji wa bidhaa au material, lam yamtulu, huwa hawamcheleweshewi supplier malipo yake. Supplier kawaandikia invoice kwamba natakiwa unilipe ndani ya muda fulani, yule mfanyabiashara hamcheleweshei supplier malipo yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa idha kana lahum, na wanapokuwa wao wafanyabiashara ndio wenye haki, lam yuassiru, hawawi ni watu wa kuwawekea wenzao vikwazo. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kwa umuhimu wa kazi hii ya biashara, tunamkuta Alimamu Shafi alayhi rahmatullah alisema kwa umuhimu wa jambo hili, mtu hata kama anafanya biashara anapata hasara, asiache kufanya biashara. Akasema, la yastawhishanna ahadukum min aliflasi, mmoja wenu asiogope kufilisika au kupata hasara katika biashara, ile hasara ikamuogopesha, asiogope. Fa inni qad aflastu thalatha marrat, mimi al-Imamu Shafi nimekwisha pata hasara katika biashara si chini ya mara tatu. Thumma aisart, kisha Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi nikaanza kupata faida. Sallu ala al-Habib Muhammad, sallu ala al-Habib Muhammad. Kwa ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu wa leo ni kwamba Waislamu, biashara ndiyo kazi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Pamoja na kazi ya dawa alikuwa ni nani? Mfanya biashara. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuzingatie maadili ya biashara. Sio biashara inakuwa kama kisiwa, dini inakuwa pembeni, biashara inakuwa pembeni. Dini na biashara ni vitu ambavyo vinaenda sanjari. Wa idha wa'adu lam yukhlifu, kiwaahidi wateja msiache kutekeleza ahadi mlizoahidi wateja zenu. Ndugu zangu, haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Kwa haya tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum